Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-madhlumin. Tukiendelea na darasa letu la kuhusu Lailatu Tasiatu Ashara ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika masiku haya makubwa ya Lailatul Qadri, leo inshallah ikiwa ni siku ya mwezi 18, usiku yaingia ni siku ya mwezi 19, kisha tutapata mwezi 21 na mwezi 23. Na kama vile tulivyoeleza katika darsa lililopita ni kwamba amali hizi za Lailatul Qadri zimegawanyika sehemu kuu mbili. Tukasema kwamba kismu cha kwanza khaswa yuta fiha fima khassa bihi min hadhihi al-layali. Mambo ya kwanza ya kufanywa katika kismu cha kwanza ni yale ambayo kwamba yanafanywa kwa kawaida katika masiku kama haya ya Ramadhani. Walqismu alawwal iddatul a'mal, na mlango huu wa kwanza kuna matendo kadhaa ya kufanya. La kwanza, alawalu alghusli, ni kuoga. Amesema al-Allama al-Majlisi, al-afdalu an yaghtasila inda ghurubi shams. Leo baada ya jua kuzama, ni kwamba kabla hujaingia katika amali za Lailatul Qadri ufanye ghusli, liyakuna la ghusli li salati al-isha, kwa sababu unapokwenda kuswali swala yako ya Isha uwe wewe utakuwa umeoga. Athani as-salatu rak'atayn, kisha kabla ya kuanza amali hizi uswali raka mbili. Yaqra'u fi kulli rak'atin ba'da alhamdi tauhidi 7 marrat, baada ya kusoma suratul Fatiha katika kila rakaa utasoma kul huwallahu ahad mara 7. Wa yaqulu ba'da alfaraghi 70 marra, na utapomaliza hivyo kisha utaleta astaghfirullah rabbi wa atubu ilayh, astaghfirullah rabbi wa atubu ilayh, astaghfirullah rabbi wa atubu ilayh mara 70. Wa fi Nabawi, na imeelezwa kutoka katika riwaya ya Bwana Mtume, man faala dhalika, mwenye kufanya amali kama hii ya kuswali hizi rakaa 4, basi la yaqumu min maqami, utakuwa wewe hujamaliza kazi yako hiyo, hata yaghfirullahu lahu wa liabawaihi, mpaka utakuwa wewe na wazazi wako nyote mmesamehewa madhambi yenu na makosa yenu yote kwa kufanya swala kama hii ya rakaa mbili, ambayo kila rakaa utasoma suratul Fatiha mara moja na suratul Tauhid kul huwallahu ahad mara 7, kisha unataleta astaghfirullah rabbi wa atubu ilayhi mara 70. La tatu, takhudhul mashaf, utauchukua mswahafu, fatanshuruhu, na utaufunua, watadhahu baina yadaika, na utauweka mbele yako ya uso wako. Watakulu, kisha utakuwa ukisema maneno haya: Allahumma inni as'aluka bikitabika almunzali wama fihi wa fihi ismuka alakbaru wa asmauka alhusna wama yukhafu wa yurja an taj'alani min utaqaika minan nar. Utaileta dua hiyo mara 12. Watad'u biha bima budda laka min alhaja, na utaleta dua za haja zako mbalimbali. Rabi, jambo la nne la kufanywa katika usiku wa leo na 21 na 23, khudh mashafa, utauchukua mswahafu, fadahu ala rasika, na uweke juu ya kichwa chako, kisha useme Allahumma bihaqi hadha alquran wa bihaqi man arsaltahu bihi wa bihaqi kulli mu'minin madahtahu fihi wa bihaqqika alayhim fala ahada a'rafu bihaqqika minka. Utasema, utaisoma dua kama hiyo, kisha utakuwa ukisema mara 10 bika ya Allah, na mara 10 bika ya Muhammad, na mara 10 bika ya Ali, na mara 10 bika ya Fatima, na mara 10 bika ya Hasan, na mara 10 bika ya Husain, na mara 10 bika ya Ali bin al-Husain wa bi Muhammad bin Ali Wa bi Jaafar bin Muhammad wa bi Musa bin Jaafar wa bi Ali bin Musa wa bi Muhammad bin Ali wa bi Ali bin Muhammad wa bil Hasan bin Ali wa bil Hujjati, mara 10. Kila mmoja katika 14 masumina hao utawataja mara kumi kumi, na mswahafu umeuweka juu ya kichwa chako. Watasalu hajatika, na utaomba haja zako. Watad'u bima budda laka min alhaja, na utaomba haja zako mbalimbali ambazo unakuwa na haja kuzipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na la mwisho, ziyaratul Imam Hussein, utasoma ziara ya Imam Hussein. Fil hadithi, imekuja kupokewa katika hadithi annahu idha kana lailatul qadri, katika usiku wa Lailatul Qadri kama huwa leo 19, 21 na 23, nada munadi minas samai sabia, anatangaza mwenye kutangaza kutoka katika uwingu wa saba, min butnani al-arsh, kutoka katika chini ya nguzo za arsh, anna Allaha kad ghafara liman zara qabra al-Husayn, Mwenyezi Mungu anawasamehe wale wote wenye kwenda kufanya ziara kule kwa bwana al-Imam Hussein, au wenye kumfanyizia ziara huku huku mahali ambapo wewe uko. Pia ihyau hadhihi layali thalatha, kwa kuhuisha masiku haya matatu 19, 21 na 23. Fa fil hadithi, katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man ahya lailatal qadri, mwenye kuhuisha usiku wa cheo, usiku wa heshima, usiku wa utukufu na baraka na rehma, inakuwa nini katika Lailatul Qadri? Ghufirat lahu dhunubuhu, anasamehewa madhambi yake. Walau kana dhunubahu, hata kama madhambi yake hayo adada nujumu samai, yanakuwa ni sawasawa na idadi ya nyota zilizo katika mbingu, wa mathaqili ljibali, na uzito wa majabali yote, wa makaili lbihari, na uzito wa bahari zote kabisa. Na la mwisho, as-salatu mi'atu raka, kuswali swala ya rakaa 100 kama utaweza. Fa innaha dhata fadlin kathir, ina fadhila nyingi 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 sana. Wal afdalu an yuqraa fi kulli rak'atin ba'da alhamdi at-tauhidi 10 marrat, na bora sana katika kila rakaa usome baada ya suratul Fatiha, usome suratul Ikhlas, suratul Tauhid, kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, mara 10. Au kama huwezi kuswali rakaa 100, basi swali rakaa 10, pia nazo zitachukua nafasi ya rakaa 100, na uendelee kufanya ibada mpaka unapokuwa ni wakati wa suhuri, uache uende ule daku, kisha uendelee na ibada mpaka alfajiri ikuingilie, uswali swala yako ya alfajiri, baadaye ndio utoke pale mahali ulipo, uende uangalie mashughuli yako, uende upumzike. Na bora wa amali za Lailatul Qadri ni mtu kujifanyizia yeye mwenyewe peke yake. Bora wa amali ya Lailatul Qadri ni mtu kujifanyizia yeye mwenyewe peke yake, na bora sana wa amali za Lailatul Qadri ni mtu kufanya nyumbani kwake peke yake, au yeye na ahli yake na mkewe na watoto na watu wa nyumbani, kwa siri, kwa siri, kwa siri sana, ndiyo bora ya kuletwa amalu za Lailatul Qadri. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum sharif. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.